Ambaye anajulikana kama local and international artist.
Yes, sir.
Kama ukizungumzia
Yes, sir. Yes.
Eh?
kwa mfano katika ule wimbo ambao ulitangulia pale, Full Shangwe inatoka katika Uam Kingston Rhythm.
Eh.
Yes.
You know? Na Frankie Dee, labda mtu anaweza jiuliza kwa
Yeah.
Yeah.
mfano umechukua beat kutoka kimataifa, hata hii beat ya Kimambo hapa Yaman bado.
Naam. Naam. Naam.
Kwa mfano kama ile Full Shangwe, ile beat ya international beat, unafanyaje? Labda unachukua beat unaimba kwa beat, ama labda una communicate officially na wale ambao wamebuni beat?
Yeah.
How do you go about it maybe?
Actually, kama unaweza kumbuka vizuri, the Zigo Dancehall Remix tuliua.
Yeah. Sana sana.
But it was blocked.
Yeah.
Yeah. That
Yeah.
It was blocked.
one was blocked. Yeah. So what we do, my team, we contact the producers
Yeah.
Yeah.
because that is the only right channel yenye tunaweza fuata kisheria.
Yeah.
Una contact producer, and most producers, especially international producers, hawana shida.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kama Kimambo.
Because as a dancehall artist, it's our culture, unaona?
Yeah. Yeah.
Tuna voice readings, we call them readings.
Yeah.
Yeah.
Kama Kimambo, nilisikia fununu kwamba uliambiwa wakati umetoa wimbo, uliambiwa kwamba utoe wimbo kwa YouTube. Ilikuwa ni ukweli? Ya, hii beat ya Kimambo, Nandy, najua Nandy ndiye alitangulia kutoa wimbo, Willy Paul akatoa wimbo katika hiyo same beat, wewe ukatoa wimbo on the same beat.
Naam. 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 The thing is kulikuwa na miscommunication. Actually, when Willy Paul alifanya wimbo wake, aliuregister.
Yeah.
Unaelewa? Aliuregister. So when aliregister ngoma, ikakuwa kwamba mimi nikiupload lazima nakula strike.
Yeah.
Ni kama iko na copyright?
Iko na copyright.
Yeah.
So we contacted Kimambo.
Yeah.
Kimambo aka contact Willy Paul and then hiyo copyright ikatolewa.
Yeah.
Oh, ikatolewa.
So ikakuwa rahisi.
Do you pay anything to the original producers?
Yeah.
It depends, inakuwaga maelewano. Kuna maproducer wanataka kulipwa, kuna maproducer wanasema it's a free beat, itawapatia.
No, okay. Ama wanasema ukipata royalties pia wanapata?
Yeah. Yeah, mostly huwa wanachukua royalties.
Wanachukua royalties. Wow. Now speaking about international, being an international artist, umezunguka labda wapi na wapi kiperform?
Naam.
Najua ni kwingi, tuambie tu.
Ni Ethiopia ndio niliona ulipokelewa kibabe sana Ethiopia.
Yeah, huko Ethiopia.
Ethiopia is home.
Yeah.
Umesema
Huko Ethiopia mimi ni BN.
uko na mtoto Ethiopia. Nani, nikisema mtoto simaanishi mtoto mchanga. Namaanisha tortoise.
Inaweza kuwa kuna tortoise na mtoto pia.
Maana Ethiopia vile alivyohitaji umeona ameblush.
Ndugu yangu, umeamua uniweke kwenye kategoria ya wakuachwa leo Friday.
Kuna tofauti ya mtoto na mtoto.
Na mtoto.
Mtoto, kuna mtoto.
Kuna mtoto.
Toto yani.
So mbali na Addis Ethiopia, ni wapi kwingine umeenda ukaperform labda?
Yeah.
Nimekuwa Germany, nimekuwa Netherlands, nimekuwa Djibouti.
Yeah.
Yeah, some of the countries I've been to, and the music is wide.
Very nice.
There are so many countries zenye tumepanga huu mwaka.
Yeah.
We already have dates confirmed.
Oh, you already have tour. You have a tour this year.
Yeah, this year.
Wow.
Na Frankie Dee, ningependa kukuuliza tu kama unajua anasema nabii siku zote akubariki kwao.
Interesting.
Naam.
Niliangalia video yako ukiwa Ethiopia, mapokezi yalikuwa makubwa sana.
Naam. Yeah, huko ni kubwa.
Makubwa sana.
Huko kweli zaidi.
Ulijihisi vipi wakati umeenda Ethiopia na ukapokelewa vile? Na naamini kabisa, na kama I'm wrong unaweza niambia, oh, hapa nyumbani sidhani umewahi pokelewa hivyo.
Ethiopia, unajua kusema tu kweli nje, I think a foreign artist anachukuliwa tofauti kuliko nyumbani.
Yeah. Yeah.
Sababu unaona hata hapa I think we've had the issues. We tend to give support to foreigners more than our own, kwa sababu unajua tunawaona.
Yeah.
Unajua ukinunua shati mpya hata wewe leo utaipenda zaidi ya zile zingine, na ndo zilikuwa zinakustiri ujue.
Utakuwa unaipenda zaidi ya zile ambazo zipo za. Yeah.
Yeah, so I think basically lazima tupende mziki wetu. What we get a lot from out there is nyumbani kuna tuangusha. Nimepata hiyo a lot, a lot because wanajaribu kuangalia you are big hapa na wanakupokea kweli, kwa sababu ukiangalia mapokezi ni big time, sio mchezo.
Yeah. Yeah. Kwanza ulipokelewa airport, eh?
Yeah.
Na magari ya kifahari.
Yeah, unachukuliwa big time, like it's big zaidi ya vile umewahi expect. Most probably sijai pokelewa hivyo. It was my first time and 4 years down the line they still do the same thing, unaona?
Oh, wow. Yes. And you still go there and perform.
Yeah.
Na ukifika hapo unaacha alama.
Yeah.
Very nice.
Tunawakilisha zaidi, si unajua Wakenya sisi lazima
Napendeza bale.
Lazima.
tuache alama. Si alama hiyo tu peke yake, ile ingine pia.
Tuko na Frankie Dee.
Ndio maana nikasema mimi kuna mtoto wasikia.
Inaonekana kuna mtoto huko Ethiopia, bro.
Siri zinajitokeza
Maana Ethiopia ni kama imekuwa second home kwako na kushuku.
kabisa.
Eh?
Ati?
Wanajuana before.
Si ndio?
Ako na idea.
Ako na idea.
Ethiopia is home.
I have an idea.
Ethiopia is home.
I can sense.
Ethiopia is home and home is where the love is.
Absolutely.
Very nice.
All right. Okay.
22 minutes to the top of the hour. Tukirudi utapata kujua does Frankie D have a new thing coming up?
Yeah.
You know, mipangilio yake ni gani? Lakini tunakumbusha pia ndani ya Win Faster Faster.
Ya, bila shaka, of course, pia inakupa nafasi ya kuendelea kushinda, na si kushinda tu, tumezungumzia kushinda hadi shilingi 350,000, up to 350,000 zinapatikana ndani ya Win Faster Faster. Kile ambacho unafanya tu ni kwamba una dial star 771 hash, unabonyeza star 771 hash, and of course mabox yakija matano, your lucky box ni gani? Kati ya yale mabox matano unaangalia, ukishachagua your lucky box utakuwa unapiga okay, na ukiona pop up message unaweka pin and you are good to go.
In the meantime, we enjoy some good, good music courtesy of the one and only Frankie D.
Aliachwa juu ya nini?
Lakini hakikisha kwenye bank account.
Mwanangu, kwani kuna bidada fulani hivi alikwambia wewe tafuta pesa kwanza ndio ukuje?
Tafuta do, bro.
Unajua the state of the world, kusema tu kweli,
Yeah.
Yeah.
hapo ndo tulipofikia.
Sure.
Hela inaongea.
Ina run dunia.
Usidanganyane. Ina run dunia.
Money talks.
Yeah, money talks. Mi na pass tu, na pass ujumbe.
Lakini ni kama uko na ushuhuda.
Ni kama umekipitia.
Sina ushuhuda. Wallahi sina ushuhuda.
Frankie D ndani ya studio anasema nguvu za kiume ni pesa.
Oh yeah.
Tunarudi kwake katika muda usio mrefu. Frankie D, tunarudi kwako.
Yes sir. Naam.
Kwanza tu hebu tuimbie hiyo nguvu ya kiume ni pesa, kwa sababu naona in as much as kwamba unakataa Frankie D. Ah bro, kuna story.
Nguvu za kiume haina story. It's just giving experiences zenye zinatokea saizi. Umeelewa? Ni kweli kabisa, unaona saizi kama una hela hakuna kitu utakachofanya.
Yeah.
Tusidanganyane.
Kama una hela tutakula nini? Mapenzi? Tutakula hewa.
Hata uje na six pack kiasi gani? Hata ule mgombero kiasi gani? Nguvu za kiume ni hela.
Utaambiwa tafuta hela wewe.
Tafuta hela.
Umesema mgombero zaidi.
Utaambiwa mwanaume ujielewi.
Wanasemaga nowadays nguvu za kiume ni pesa. Nguvu za kiume siyo six pack men. Nguvu za kiume ni pesa. Wanasemaga nowadays nguvu za kiume ni pesa. Nguvu za kiume siyo six pack men. Nguvu za kiume ni pesa. Si unakumbuka hukumu? Aliachwa juu ya nini? Aliachwa juu ya do Brayo wakina Kevo. Aliachwa juu ya nini? Aliachwa juu ya do.
Very nice.
Yes.
Mwanangu umetumu unimalize.
Unakumbuka hukumu?
Wamekutuma.
Aliachwa juu ya nini?
Wamekutuma.
Aliachwa juu ya do.
Wamekutuma unimalize, brother. Bro,
Yes,
unajua, tuambie tu kweli.
Yeah.
Wakenya tunapenda reggae music.
Yeah, sure.
Tusidanganyane.
That's the truth.
Hata mimi na Nzula hapa ndani huwa tunapenda sana reggae music.
Hey, hey, hey.
Sijui DJ Kekash.
Kekash.
Reggae very important.
Very important.
Very important.
Very, very.
Capital city ya reggae ni Kenya.
Yeah, ni Kenya.
Yeah.
Yeah, but niko nauliza, wewe unafanya reggae dancehall music.
Yeah.
Alafu ukiangalia ile watu ambao wanapenda reggae dancehall ni vijana, na vijana ndio wako wengi Kenya.
Naam. Naam.
But ukiangalia vile reggae music inafanya na other music, other genre
Yeah.
In comparison.
hazifanani. Yeah, in comparison hazifanani, bro.
Yeah, because other genres zinapata many hours.
Yeah.
Zinakuwa katika kila segment.
Yeah.
Yeah.
Yeah, wanacheza other genres.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Reggae inakuanga na a special. Reggae is the only music you can play from January to December. Na urudie tena.
Yeah.
Na haipewi because it's international.
Haina msimu.
Yeah.
Yeah, haina msimu.
Yeah.
But reggae is one of the strongest genres.
Not true.
It doesn't get old.
Yeah. Reggae go east, go west.
Hata reggae inapewa special time yake.
Reggae utacheza Januari, utacheza the next January.
Reggae in the bathroom, reggae in the bedroom, reggae everywhere.
Reggae.
Mwimbaji alitangulia mbele zake kitambo, lakini bado kazi ipo.
Reggae in church. Yeah, man. Frankie D naona tukitoa collab.
Sasa kama
Straight away, straight away, straight away.
Yeah, man.
hebu kidogo mwimbe. Akiimba nguvu za kiume ni pesa, na wewe ongeza kitu hapo ndani.
Aya, twende kazi.
Twende kazi, Frankie D.
Wanasemaga nowadays nguvu za kiume,
Nguvu za kiume ni pesa. Nguvu za kiume ni nguvu za kiume ni pesa.
nguvu za kiume siyo six pack men, nguvu za kiume ni pesa.
Yeah, man.
Umesikia?
Weka
Nzula vile ana sauti tamu.
Ra, ra, ra. Frankie D, unajua huyu aniamini.
Kwa sababu anasema yeye ni mwimbaji, nikimuuliza, okay, nyimbo zako ziko wapi?
Tumesikia akiimba lakini sauti, umesikia sauti ya kutoa nyoka pangoni
Sijalilizi.
Basi release.
ama hujasikia? Wewe una beef wewe. Wewe ulikuwa unataka kuwa msanii.
Coming soon.
Huyu alikuwa anataka kuwa msanii.
Huyu lakini akuimba anaimba off key.
Yeah.
Huyu anaweza andika, anaweza kuandika, anaweza kuwa mwandishi mzuri.
Okay.
Frankie D, I'm curious.
Naam.
Are you coming up with something new? Kuna kitu unatuletea very soon. What's happening?
New year.
Huu mwaka wako mbali na hiyo tu ambao
Huu mwaka.
Yeah.
umesema you're going to different places, different countries.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kuna ngoma?
Kuna miziki mingi sana.
Ehe.
Actually, we released an EP late last year.
Yes.
That was December.
Aha.
We released an EP of 9 songs.
9
Wow,
All these
songs.
wow.
songs katika hii miziki imechezwa bado hata hakuna hata moja.
Haijaguswa.
Hakuna moja imeguswa pale.
Umeelewa? So it's like fresh music.
Fresh music, yes.
So we are doing videos this year. Tunarudi tunafanya, we are starting afresh now with videos.
So now you're doing videos for those songs.
Yeah. Yeah, we tukidrop hizo ngoma.
Na umetuambia hapo awali off mic kwamba you have your own production in your own production house.
Yeah. Yeah, Dancehall MSA. Yeah.
Dancehall MSA.
Dancehall Mombasa.
MSA inamaanisha nini? Oh, Dancehall Mombasa.
Yeah, Dancehall MSA.
Iko Mombasani na iko ama iko Nairobi?
Dancehall Mombasa is an international unit. It is everywhere you want it to be.
It is global. Yeah, man.
Don't joke with the Rastafarian.
Don't joke.
Yeah.
Wanasema kwamba si lazima uwe na dread ndio uwe Rastaman.
Don't joke. You don't have to dread, man.
You don't have to to be Rasta, yes.
Yeah, just an art conception.
Yeah, man.
Yeah.
Absolutely.
So, are you signing artists kwa your studio?
Currently at the moment we are still trying to establish, kwa sababu mziki unataka investment kubwa,
Yeah, sure.
Yeah.
and we've already done rhythms zenye tumefeature different artists.
Yeah.
And personally I think right now we are trying to get the international ground vile inatakikana, and we are working on me first.
Kabisa. Yeah, you're working on you.
Yeah, because you cannot help others if you can't help yourself.
That's important. Kwa sababu absolutely, you said it.
Absolutely. True story. True story.
Yeah, huwezi saidia wengine kama wewe mwenyewe hujajisaidia.
Zula, nadhani kwamba Frankie D ako na mashabiki. Na mashabiki wake wawili tu wakituambia kwamba wanamwambia Frankie D nini, itakuwa
No.
Kabisa, itaweza.
inapendeza, ina feel ya
In a few utakuwa studio, msanii mashuhuri, msanii wa kimataifa.
Frankie D.
Yes, I.
Home kabisa kabisa pale pwani. Ni wapi?
Pwani. Kwanza mi kwetu si pwani.
Wapi? Na ulikuwa unakutana umekaa na Nzula sijui huko mmekutana 10 years huko.
Wewe umetumia majina yako rasmi. Huko unakotoka ndio mimi ninakotoka.
Omera, tell you.
Mimi ni Mluya bana. Mombasa nimezaliwa, born and grown from Mombasa.
Yeah.
Yeah, umezaliwa Mombasa lakini.
Nimezaliwa Mombasa, Kisauni, Mishomoroni. Mimi ni mtoto wa ghetto.
Yeah, by the way, Mishomoroni ya.
Mishomoroni kule.
Naam.
Pale Barsheba pale unapajua sana.
Born and Huko ni mitaa yangu nimevuruga sana.
Umesema magodoroni ni kwako, kwenye magodoro.
Huko ni nyumbani kabisa huko.
Jamani, Frankie D yupo ndani ya studio. Tulikuwa tumesema kwamba tunaweza pokea simu yako kwa 0719012700.
Yeah. Yeah.
That is 0719012700.
Yeah.
Kama una neno lolote la kumwambia Frankie D, line zetu za simu ziko wazi.
Oh yeah.
Frankie D, umesema kwamba mwaka huu unafanya tour.
Yeah. There is a tour and then tuna release videos.
Ehe. Una release videos.
The songs we dropped last year.
Naona simu zinapigwa. Radio Maisha, hello.
Halo, unaongea na James New kutoka Nyeni.
Kabisa.
Salimia hapo Kumu.
Nimesalimika, zungumza na Frankie D.
Frankie.
Mambo vipi?
Poa sana bro, ukaje?
Niko fiti sana, thanks for tuning in.
Hata mimi niko fiti na nashukuru tu kwa kazi yako nzuri na uendelee hivyo.
Shukran, shukran.
Asante sana.
Yeah.
Tunapokea simu yako. Radio Maisha, hello. Tumepoteza huyo.
Yeah.
Maisha, hello. Tony.
Hello Nzula.
Mambo vipi?
Mambo freshi.
Ongea na Frankie D hapa.
Hello Frankie D.
Mambo vipi kaka?
Mambo shwari kaka.
Kwema.
Kwema kabisa, kwambia kazi yako iko fiti.
Shukran, shukran sana.
Alafu nikuulize,
Naam.
Ni msanii mgani ushafikiria kufanya naye kazi hapa Kenya?
Hapa Kenya wasanii wengi, tukianza nyumbani kabisa Masauti. Tukija Nairobi kuna Wyre, which we are in progress actually, ni project iko.
Wow, very nice.
Yeah, so wasanii ni wengi tu Kenya na I'm open to any artist as long as we vibe.
Yeah, that's a good question.
International artist maybe ambayo you are looking forward kutoa ngoma naye maybe.
Looking forward. Na zenye nishafanya already. Yeah. I've worked with different artists, different producers. Nimework na Abdu Kiar. Yeah.
Nataka kufanya moja na Zicrom.
That's an Ethiopian.
Nataka kufanya moja na Zicrom.
ZJ Chrome.
ZJ Chrome.
Nimesha work na ZJ Sparks actually. They are on the same unit.
Oh, yeah. All right.
Sasa Chrome.
Safi.
Mimi ningependa moja na Sean Paul.
SP.
Inaweza sana.
Tutafanya kazi.
Ama tafuta busy busy vile.
Busy tutafanya kazi.
Si ndio?
Busy, eh? All right.
Frankie D, thank you so much for coming in studio. Umenikumbusha mbali sana.
And after that, after today, you are releasing an EP.
I'm releasing. We wish you all the best, bro.
I'll produce you.
Yeah. By then naenda huko ati?
Mtoe joint EP na Frank.
Kabisa kabisa. Production ya Dancehall MSA. Don't joke. Thank you, Frankie D. We wish you all the best.
Shukran sana, nami nimeshukuru.
All right.
Bila shaka. Unategea Radio Maisha, Radio zaidi.